Washukuru sana kwa kuungana na mimi hapa, lakini nimefurahi kuwaona hawa watoto wangu. Ni mara ya kwanza tunaonana. Wazazi wao wako wapi? Wasogea hapa wazazi kwa njia ya simu, hatujuani na nyie ndio mmeniona kwa mara ya kwanza. Mimi naitwa Regina Ndege Kwala, ndio mbunge wa viti maalum mkoa huu wa Manyara. Lakini hii kazi niliyofanya leo sio mara yangu ya kwanza. Nilishafanya wilaya zingine, nilienda kule Hana, kuna kituo cha watoto wenye matatizo kama haya. Niliwasaidia pia baiskeli. Kwa kipindi hiki Mungu amenijalia kupata hiki nilichokipata, lakini watoto wenye matatizo kama haya wako wengi sana ndani ya mkoa. Kwa hiyo kadri Mungu anaponijalia nitakuwa natoa sadaka. Hii ni sadaka. Lakini ukiachana na matatizo haya ya ulemavu ya kutokutembea, lakini wapo watoto wenye matatizo ya albino pia. Nilishaona kundi moja, lakini nitakuja kuona na kundi lingine ili walao hata hawa watoto waweze kwenda shule. Na ukiangalia wengi ni umri wa shule. Ila wengine hawajaanza, kama huyu wa Kiru nafikiri hajaanza shule, yule Agalapo hajaanza shule na miaka 7, wanashindwa kwa sababu ya usafiri wa kwenda shule. Mama wa Nangara aliniambia ana watoto wawili, wote ni walemavu, mmoja yule pale. Jana wakati namuuliza akasema nina baiskeli moja, tena hiyo baiskeli yenyewe ameipata kwa mtu ambaye alikuwa anaitumia. Sasa yule mtu bahati mbaya kando hivyo, yeye akainunua ile baiskeli. Gharama za hizi baiskeli kidogo kwa mtu wa kawaida inaona ni ngumu. Unakuta ni shida kidogo kuzipata, ila nikasema nikimuongezea baiskeli moja na yule ataitumia ile ya zamani, basi wanaweza kwenda shule badala mama kuteseka kuwabeba. Na mama Shadia naye amesema yeye anawapeleka shule kwa kuwabeba. Sasa kumbeba mtoto kila siku kwenda rudi inakuwa ni kazi, na umri unazidi kukua na uzito unaongezeka. Kwa hiyo nikasema walao wapate hiki ambacho nimekiandaa ili waweze kusogea wenyewe, kama wajione pia kama sisi. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa mikono na miguu, basi na wenyewe wajione ni sehemu pia ya binadamu, wawe wanapata huduma za kawaida ambazo sisi tunazipata. CCM hoye! Basi niwashukuru sana, lakini niwaombe, baiskeli hizi sio za kwenda kuuza. Zipo kesi ambazo ukizitoa hivi yule mtoto apelekwe shule, baiskeli wanaenda kuziuza. Hizi baiskeli zibaki kwenye matumizi ambayo nimeitoa mimi, kwamba hawa watoto waitumie kwa ajili ya kuendea shule na kwa ajili ya kuendea hata kanisani, msikitini, ili wanapata huduma ya kusogea badala ya kumfungia ndani. Na wito wangu nitoe, msiwafungie watoto wenye ulemavu ndani, tuwatoe. Tuwatoe watu wawaone jinsi wanavyoonekana, ndio jinsi watakavyopata misaada. Lakini mkiwaficha ndani sio rahisi kuwapata. Kwa hiyo watoeni nje waonekane, wapelekeni shule, wataonekana tu, watapata misaada. CCM oye! Basi niwashukuruni sana.